Akiongea huko Murang'a, mkurugenzi mkuu wa chama cha wahudumu wa kampuni za maji Anthony Ambugo amesema tayari chama hicho kimesaidia katika upanzi wa zaidi ya miti milioni 1 katika sehemu kadhaa za nchi.
We have made commitment that each utility is going to plant 10,000 trees across the county in a span of 6 months, and that will translate to 1 million.
Ambugo aliendelea kusema kwamba chama hicho kinafadhili upanzi wa miti kwa kutoa miche kwa kampuni zinazolenga kuhifadhi mazingira na maji katika sehemu za chemichemi.
We are also sourcing another million trees from other stakeholders.
Aliongeza kuwa shughuli ya upanzi wa miti haipaswi kuachiwa kampuni za kutoa huduma za maji pekee, bali washikadau wengine wanapaswa kujukumika kama njia moja ya kuhifadhi mazingira.
And according to the directive of the president is that we have to strive to ensure that we plant trees to attain the 10% forest cover.
Naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya usambazaji maji ya Murang'a, Mhandisi Daniel Ng'ang'a, aliunga mkono upanzi wa miti katika maeneo ya chemichemi.
As a county and as water service providers, today we will be planting 1,000 trees. And
Alisema kampuni yake inatilia umuhimu upanzi wa miti kwa sababu inachangia katika kuimarisha chemichemi za maji na kuhakikisha watu wanapata huduma za maji bila matatizo.
We are planting trees. It's the call of our president that we plant 5 billion trees within the next 5 years. And our role as water service providers is to ensure that where he does the boreholes, we distribute that water to our customers.
Ng'ang'a alitoa wito kwa kutunzwa kwa vifaa vya maji, akiongeza kuwa kampuni nyingi za maji hugharamika sana kutokana na uharibifu wa rasilimali zake. Samuel Kilonzo, Undugu TV.